Sawa. Kama una akili and Joaquin is next after me. Sawa. You know, it is allowed for you to expose your ignorance. It is very, actually, Bwana Speaker, let me continue. It is very okay for one to expose his ignorance in front of people.
Oh, good, good, good.
Because the reason why control of budget ali highlight hiyo pesa imepotea is sababu number one, ever since Uhuru aingie, alileta digitization of services ya payment ya services. Sawa sawa. Inaitwa IFMIS. IFMIS, please kindly. Ochieng, si ushaongea.
Huko umefika spika.
Nimeongea sana na ulikuwa huko. To be sincere, umetoka tu huko, nimeongea sana. To be sincere. Hata ungesema juu umeingia, nimekupatia hizo tuendelee. One minute why?
Wale speaker
One minute why? Na wana heckle. One minute why?
Speaker, chukua kazi yako. Hii kazi usiwachie watu kama
Naanza sasa. Ndio naanza juu speaker amefika. Ndio naanza juu speaker amefika. Naanza juu speaker amefika. Ndio naanza sasa, naanza
huyu anadanganya. Huyu anadanganya.
What's wrong with you?
That was let huyo ni
Ochieng.
Soma na MP, wewe naona umesoma vizuri. Hii watu wengine walinyamaza.
Jamaa endelee bwana.
Sasa mtu mmoja ataongea 20 minutes surely.
Official way means that pesa imepotea. Now the reason this ya hii ya serikali, pesa ikifuatwa ikiingia ndani, lazima hii pesa ni kama ukiingia kwa M-Pesa. M-Pesa ukitaka kutumia mtoto wako, kabla utume si unaoneshana ninatumia mtoto wangu Sharon ama mtoto wangu William. Ikitoka hapa ikipotelea hapa, si utapiga simu pesa imeenda kwa wrong number ama pesa imepotelea hapa. The reason why control of budget alikuwa anauliza, naona 1.3 trillion imetoka kutoka kwa ministry. Akiangalia upande
Oparanya is now destroying the whole house. And then when I speak, you are destroying me.
1.3 trillion imetoka kwa Ministry of Finance. Akiangalia pale imeenda juu inafaa kufuatwa technologically, ipitie kwa nini kutumia technology, imepotea, imetumika manually na hai reflect kwa pahali imeenda kwa economy. Either kama ni county tuone hii pesa imeingia kwa county A, kama imeingia kwa ministry imeingia kwa ministry A na inafanya kazi fulani, either kama inalipa salaries ama ina provide service fulani, haionekani. So that's why control of budget ali highlight hii pesa imetoka 1.3 trillion imeenda wapi? That is why alikuwa anauliza Mbadi or whoever is responsible, I explain pesa imeenda wapi. And that is why wakati Raila Amolo Odinga between 2013 2017 alisema Eurobond imepotea, si aliuliza Eurobond pesa imeborrow kutoka nje, si akauliza hiyo pesa imekuja Kenya imeenda wapi kwa economy ya Kenya? It was not being seen. So my argument is this, and I'll finish with this, because you guys are hailing. Like, sasa acha niharibu ndo mpige muheckle. Between 2017, hii SHA inatusumbua hapa, social health services inatusumbua hapa. Between 2017 to 2022, do you know how much NHIF ilitumika under Uhuru Muigai Kenyatta ku maintain NHIF? Even though corruption ilikuwa inaendelea, NHIF ilikuwa ina provide services for Kenya. Do you know how much ilitumia? Niwakasirishe, ilitumia only 400 billion. Not more than 400 B. Not more than 400 B between 2017 to 2022. And there is a fool here who's telling me that I'm saying lies. 1.3 trillion imepotea within 7 months. And then you're still saying kwamba ati hiyo pesa ilienda manually.
Do you know 1.3 trillion ikiwekwa kwa SHA imetufund from 2022 to 2027? Do you know imetufund? Na half a B ilitumika ku maintain between 2017 to 2022 NHIF. Prove me wrong with facts. Prove me wrong with facts. So please, usiheckle hapo una expose ignorance if you do not have facts. Thank you.
Hatuwezi ishi na uongo hapa. Hatuwezi ishi na uongo hapa. Wewe kaa chini. Hatuwezi ishi na uongo. Usiniburute. Hata mimi naweza kukuruta. Hata mimi naweza kukuruta. Hatuwezi ishi na uongo hapa. Ndio udanganyo. Bas, sasa mdanganywa basi.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Mimi leo hata kitu imenileta hapa ni kuinject. One,